Tanzania Health Summit na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete pamoja na Save the Children wameshirikiana na kuzindua mbio za Heart Marathon 2019 ambayo imepangwa kufanyika Aprili 28, 2019. Rais wa taasisi ya Tanzania Health Summit, Omar Chilo, amesema lengo kubwa la michuano hiyo ya Heart Marathon 2019 ni kuendelea kuihamasisha jamii kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza. Chilo amesema lengo lingine la michuano hiyo ni kukusanya fedha kwa ajili ya kuchangia huduma za upasuaji wa moyo kwa watoto katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete.
Tunatoa rai kwa mashirika ya kiserikali na ambayo sio ya kiserikali kuja kushiriki, kukimbia, lakini vile vile kutoa mchango wao kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa namba ambayo tunaweza kusaidia wagonjwa hatuwezi tukaitaja sasa hivi kwa sababu tunasubiri michango, tunasubiri support kutoka kwa wadau, ambapo siku 2 kabla ya mashindano tutaweza kuwa na takwimu kamili ni kiasi gani ambacho kimepatikana, lakini vile vile hicho kiasi kinaweza kusaidia watoto wangapi wafanyiwe upasuaji. Kwanza kabisa magonjwa ya moyo yanaongezeka, vile vile magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, magonjwa ya kansa yanaongezeka Tanzania, magonjwa ambayo ni ya kisukari, magonjwa ya pressure, magonjwa ya uzito wa kupindukia kwa maana ya obesity na mafuta mengi mwilini. Kwa hiyo kama watu ambao tumefanya kazi katika sekta ya afya, tunahisi kwamba tuna mchango mkubwa kuweza kuzuia magonjwa haya yasiendelee kwa kasi. Lakini vile vile kuna watoto wengi bado wanafariki kutokana na matatizo ya magonjwa ya moyo ambao wangepata matibabu mapema wangeweza kuwasaidia na kuendelea kuishi. Kwa hiyo tumesukumwa hasa katika jamii kutoa mchango wetu kama wananchi kwa watu wengine.
Naye daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto wa taasisi ya wagonjwa wa moyo Jakaya Kikwete, Naiz Majani, amezungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa taasisi hiyo Profesa Mohamed Janabi, ambapo amesema wanaendelea kufurahishwa na ushirikiano uliopo kati ya taasisi ya Tanzania ya Health Summit kwa ajili ya kuchangia huduma za upasuaji kupitia michuano ya mbio za Heart Marathon.
Sisi kama taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete tumeungana pamoja na Tanzania Health Summit katika mashindano haya ya marathon ya mwaka ujao kwa ajili ya kushirikiana nao kama ambavyo kauli mbiu yao iliyopo inavyosema kwamba we need to be one step ahead na magonjwa. Na sisi ni wadau wakubwa kwa sababu kwa mwaka huu lengo lao ni kutoa elimu kuhusu magonjwa yasiyoambukiza na hasa magonjwa ya moyo, lakini pia kuwasaidia watoto wenye matatizo ya moyo kwa jinsi walivyoona wamepata faida kubwa katika mashindano yaliyopita ya mwaka jana. Kwa taarifa tu, kama mtakumbuka vizuri, matibabu ya moyo ya watoto yameanza rasmi nchini mwaka 2015, na tunaishukuru sana serikali kwa kufanya uamuzi huo wa kuhakikisha kwamba kuanzia mwaka huo matibabu ya magonjwa ya moyo hasa kwa watoto lazima afanyike nchini, kwa sababu kabla ya hapo haya matibabu ya magonjwa ya moyo yalikuwa yanafanyika nje ya nchi. Ilikuwa sio rahisi watoto wengi kusafirishwa kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Kwa wastani tukisema watoto wengi walisafiri kwa mwaka walikuwa wanasafiri watoto 40, lakini toka mwaka 2015 mpaka leo ambapo ni miaka minne, takriban watoto 1040 wameshapatiwa matibabu ya moyo katika taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo ni fanikio kubwa sana. Tuseme kama walikuwa wanaenda kwa design ile kwenda watoto 40 40, labda tungeweza kupeleka watoto 250, lakini kwa kuhakikisha kwamba matibabu haya yamefanyika nchini humu tumefikia watoto karibu 1040. Kwa hiyo ni kwa mchango mkubwa wa serikali na maamuzi magumu yaliyofanywa na serikali kufanya matibabu hapa, lakini pia kwa michango mikubwa ya watu mbalimbali pamoja na Tanzania Health Summit na wadau wengine wengi ambao wanatusaidia kwenye matibabu ya moyo ya watoto, ndio mafanikio haya yameweza kupatikana. Tunadhani kwamba tuna uwezo, serikali ina uwezo wa kuweza kuwafikia watoto wengi zaidi kwa sababu mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo kwa kufanyia haya mashindano tunadhani kwamba pia tutaweza kufikia watoto wengi zaidi kwa mwaka unaofuata. Kwa hiyo nasi kwa kauli mbiu tunaungana na Tanzania Health Summit kuwaomba watu washiriki katika mbio hizi za marathon, kwanza kwa ajili ya kudumisha afya, lakini pia kwa ajili ya lengo zuri la kuwasaidia watoto wenye matatizo ya moyo nchini.
Kwa upande wa shirikisho la riadha nchini Tanzania limeendelea kubariki kufanyika kwa michuano hiyo ya Heart Marathon ambayo kwa msaada mkubwa imeendelea kuwasaidia watoto wenye uhitaji wa upasuaji wa magonjwa ya moyo. Katibu msaidizi wa RT Ombeni Zavala amesema wataendelea kushirikiana na taasisi ya Tanzania Health Summit na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete pamoja na Save the Children kwa ajili ya kusaidia jamii kupitia mchezo wa riadha.
Hizi mbio za Heart kwanza, kama unavyojua, ni za nne, kwa maana zilianza 2016. Kitu ambacho kinatufurahisha sisi au tunakipenda ni kwamba Mbio hizi zinaongezeka kwa maana wachezaji wanaongezeka na zawadi vile vile zinaongezeka, na maanake wachezaji wanazifurahia. Sasa tu ni kwamba wito wetu wa Tanzania wa shirikisho la riadha ni kwamba moja, waandaaji wa marathon zozote tunaomba wawe wanajiandaa mapema ili waingie kwenye kalenda. Kama hao wana mbio yao watacheza mwezi wa 4, lakini already washaanza maandalizi kwa maana ya kujitangaza kama hivi, kuandaa zawadi, kuzitangaza. Siku hizi watu wanaandaa, mtu anasema anataka kukimbia marathon mwezi huu, mwezi Januari, yani analipuka tu. Tunataka waje wajiandikishe, walipie chochote kile ambacho tunatakiwa, na kubwa zaidi waje waandikishwe BRELA, majina yao yani yajulikane BRELA, alafu tena ndio waje kwetu kwenye Riadha Tanzania. Kwa maoni yangu mashindano haya, kwanza kabisa kama inajulikana kwamba michezo ni ajira. Sasa zawadi hizi zimeandaliwa ni milioni 2, milioni 1.5 na milioni 1 kwa wachezaji mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Mwanamume milioni 2, mwanamke milioni 2. Mwanamke milioni wa pili huyo 1.5, 1.5. Kwa hiyo kwanza la kwanza faida yake ni wachezaji wanapata chochote. Ya pili, yani ile physics, tunapata uwakilishi mzuri. Manake kwa kukimbia vizuri kwenye marathon kama hizi, sisi ndio tunaambiwa jamani, leteni wachezaji fulani kwa mbio za labda India mfano, au kwa maandalizi ya michezo ya Jumuiya ya Madola. Sisi lazima tuwe na kambi kabla tuja wana kambi, tunaangalia wachezaji wazuri ni wapi, sio kwenye michezo ya kiwanjani tu, mpaka kwenye marathon tunaangalia. Ndio maana uzuri wa mbio hizi tunasema ziendelee. Tunashukuru wananchi wanavyojipanga kuendeleza kuanzisha mbio mbalimbali. Kwa hiyo kwa ufupi, wameeneza maeneo yote ambayo sisi chama cha riadha tunapenda wafanye. Wamepima njia, watakuwa na maji ya kutosha, watapata uongozi wa polisi njia nzima. Kwa hiyo nichukue tu nafasi hii kuwaomba Watanzania wanaoweza kukimbia nusu marathon hii wajiandae kuanzia sasa. Zawadi ni nzuri na nasema waweke muda mzuri.
Kwa taarifa mbalimbali, subscribe katika chaneli hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.